Kuhusika na uteuzi na udhamini wa wagombea wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika barua hii tumeanza kwa kunukuu huo mwongozo ambao uko tunauona kabisa kwamba uko kinyume cha kanuni na unatoa masharti ya ziada, lakini tumeamua kunukuu kama ulivyo na tumeamua kuwataarifu rasmi wasimamizi wa uchaguzi na nanukuu hapa. Kwa barua hii napenda kuwajulisha rasmi kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 ibara ya 7.28 I na 7.2111 B, ngazi ya chini ya chama yenye mamlaka ya kuteua na kudhamini wagombea wa nafasi ya mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kamati za mitaa na vitongoji katika mamlaka ya serikali za mitaa ni ngazi ya tawi. Kwa hiyo sisi katika kukabiliana na huu udhalimu na nia ovu iliyoko kwenye waraka, tumeamua kwa nchi nzima ngazi itakayohusika na kudhamini wagombea wetu, kujaza zile fomu za wagombea kwenye udhamini wa wagombea ni ngazi ya tawi. Na barua hii pamoja na kuwaandikia wasimamizi wa uchaguzi, nakala ya barua hii, na hii nakala imetangulia mapema zaidi ili vile vile TAMISEMI nao waisambaze kwa wasimamizi. Nakala ya barua hii tumeipeleka kwa rais kwa taarifa, kwa sababu kwa sheria za nchi yetu waziri wa nchi ya ofisi ya rais TAMISEMI, kimsingi wizara ya TAMISEMI iko chini ya rais mwenyewe. Tumepeleka barua hii kwa rais, lakini tumepeleka nakala ya barua hii kwa waziri wa nchi ofisi ya rais TAMISEMI kwa taarifa, lakini vile vile kwa ufuatiliaji na usambazaji wa ngazi zinazohusika, watambue kwamba sisi ngazi yetu ni hiyo. Tumepeleka vile vile nakala ya barua hii kwa ngazi zetu za chama, makatibu wa chama, wakatibu wa kanda, makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya, makatibu wa majimbo, makatibu wa kata na makatibu wa matawi. Kwa kupitia mazungumzo na nyinyi, nitoe mwito tu kwa wadau wote kuzingatia hili na ngazi zetu za chama kuhakikisha kwamba zimepata barua hii na kuitumia kama nyenzo ya kukabiliana na hii nia ovu iliyoko. Tumepeleka vile vile, tumekopi nakala ya barua hii na tunatoa mwito kwa wasimamizi wote. Kwa kuwa tumenakili barua hii kwa wasimamizi wasaidizi, wasimamizi wahakikishe barua zinafika kwa wasimamizi wasaidizi wote, ili isitokee mgombea yoyote wa Chadema popote wakati wa kurudisha kwake fomu akiwa amedhaminiwa na ngazi ya tawi akaenguliwa kinyume na utaratibu, kinyume na katiba ya chama, kinyume na haki. Tunatarajia kwamba baada ya kuandika waraka huu, ngazi zote na mamlaka zote zinazohusika na uchaguzi zitazingatia kuwa wagombea wa Chadema watadhaminiwa na ngazi ya tawi. Na katika maeneo ambayo, kwa sababu tunatambua kwamba tuko vile vile ndani ya mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, na tuliuanza uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia mwaka jana na tunaendelea nao bado, yapo maeneo yanaendelea na michakato ya kiuchaguzi ya chama. Katika eneo lolote ambalo lina pengo kwenye ngazi ya tawi, katiba ya Chadema imeweka utaratibu kwamba ngazi ya tawi, ngazi ya kata sasa ambayo ni ngazi ya juu, inaweza kuunda kamati ya muda ya tawi pale kushughulika na masuala yote ambayo yanapaswa kushughulikiwa na uongozi wa kawaida uliochaguliwa kawaida kikatiba. Kwa hiyo kifungu hiki cha katiba ya chama kitumike popote kwingine ambapo pengine kutokana na michakato ya kiuchaguzi ambayo inaendelea ndani ya chama kunaweza kuwa na pengo kwenye ngazi ya tawi, ili kuhakikisha kwamba mgombea yoyote popote katika eneo lolote la nchi hii, kwenye kijiji, kitongoji na mitaa, asikose haki yake ya kudhaminiwa na ngazi ya tawi na hatimaye kupata haki ya kugombea kwenye uchaguzi huu. Kwa hilo ni jambo la pili ambalo nilitaka kuzungumza nanyi.
Jambo la tatu